Watu wanono hawataenda mbinguni.
Kwa nini?
Njia ni konde.
Aji.
Njia ni konde.
Ya mbinguni ama?
Ya mbinguni njia ni konde.
Sasa unasema njia ni konde na mimi njia nilipigia Mungu simu.
Imesemekana watu wanono waanze kupunguza chakula juu vitu zimepanda, juu njia ya kwenda mbinguni ni konde.
Ai. Hebu nikuulize, unasema hizi vitu zimepanda zikienda wapi?
Vitu zimepanda zikienda mbinguni.
Kufanya nini?
Kwa hivyo imesemekana wale watu wanono waache kukula sana juu njia ni ndogo ya kwenda mbinguni.
Acha na watu wanaona. Sasa jana mimi nilipigia Mungu simu, nikamuuliza fare kutoka kwenda mbinguni ni ngapi?
Akakwambia ni ngapi?
Akaniambia nipime kilometers.
Ati upime kilometers.
Kilometers kutoka hapa kwenda mbinguni.
Aha.
Mimi ni nani? Nikapima kilometers. Wewe zero ngapi? Kilometers 120. Kilomita 120 una times na 10K.
Aha.
Ukitimes na 10K inakuja 12K. Sasa 12K ndio kutoka hapa kwenda mbinguni.
Hai. Ati jo weekend ya kwenda mbinguni.
Ndio kwenda mbinguni.
Sasa yenye mimi najua imesemekana hao watu wanono wenye mabonge mabonge hawataenda mbinguni juu njia ni konde ya kwenda mbinguni na kulingana na vitu vyenye zimepanda, vitu zimepanda zikienda mbinguni.
Ai. Wacha na watu wanono.
Sasa wewe unasema unapigia Mungu simu zitoke wapi na vitu zimepanda huko?
Si utulie kwanza, unajua kuna tofauti ya binadamu na nini? Una huyu.
Binadamu na mtu anakuwaga tofauti. Binadamu anaweza badilika, binadamu anaweza change mwili, vitu kama hizo.
Ai. Anizamatika kama kinyonga, ama nizamatika kama nini?
Vitu kama hizo.
Sasa wewe.
Bas.